يا خيالي صف جنحانك بجو صفا، فوق روض من صفاته ومن ماريته.
قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia na kujihusia nafsi yangu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujilazimisheni kutii maamrisho yake na kuwa mbali na makatazo yake, ili tuweze kupata mafanikio ya dunia na ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie sote ni katika wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anwani yetu ya leo ni kuendeleza sehemu iliyobaki katika jumla ya yale mambo yanayokuwa chini ya inwan mafatihu najah, funguo za mafanikio. Tuliweza kuzungumza mambo mawili, likiwa jambo la kwanza ni kusimamisha sala. Tukazungumza wiki iliyopita kusimamisha sala kwa kiasi alivyotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nataraji tuliweza kufaidika. Na jambo la pili tukazungumza birrul walidain, kuwafanyia ihsan wazazi wawili. Na narudia leo nikiwaambia ndugu zangu, funguo mbili hizi tulizozizungumza hakika ndizo funguo za mafanikio kwa yoyote anayetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsaidie katika maisha yake. Lakini kabla sijaendelea kuzungumza funguo nyingine au mambo mengine ambayo nimeyapanga niyazungumze leo, nataka kusahihisha jambo. Nipo katika mashruu au project ya sasa nimefahamu kuna baadhi ya mambo ambayo yanahitaji yaeleweke na yafahamike, na hayeshi kila siku. Ukiona kwamba kuna jambo lahitaji watu walielewe kwa vile unavyofahamu wewe, eleza, na wala haijalishi kuwa lazima mimi nitakavyozungumza eti watu wote wanielewe hivyo. Mimi najua kwamba watu watanielewa tofauti wengine, lakini na nafahamu na namshukuru Mungu kuwa amenijalia nafahamu kuwa ndiyo kawaida, kwa sababu sote hatuko sawa, tumeumbwa na fahamu tofauti na akili za kufahamu tofauti. Kama vile tulivyotofautiana rangi na mengine, basi tumetofautiana akili na kufahamu pia. Lakini jukumu langu ni kueleza. Yapo baadhi ya mambo huzungumzwa mpaka yamenifikia kwamba, na wallahi sizungumzi eti kwa sababu nina hamu sana ya kutaka kufanya rad, wala si kila sisi jambo tuwe twapingana, si kupingana. Mimi wallahi na niko juu ya mimbar, lengo langu ni kutaka kufahamisha. Huenda mtu hajafahamu leo atafahamu. Huenda mtu labda yeye amesikia hili jambo watu wasema na yeye akasema, na wengi wetu 90% mimi nasema tuko hivyo. Sisi nukalli, twasema yaliyosemwa. Mtu atasikia watu wasema na yeye atasema. Mara kadhaa kumesema kwamba yani mpaka amenifikia, ndio maana nikasema nizungumze, sababu nahisi ni ufahamu unahitaji kusahihishwa, kwamba yule bwana khutba zake maneno mengi hakuna aya na hadithi. Mimi nitakuwafahamisha jambo muelewe.
Khutba lengo lake ni nini? Khutba lengo lake ni uwafahamishe Waislamu wale munaoishi nao yanayoendelea. Ndio lengo la hii khutba. Iwe utawaamrisha mazuri, wafahamu yale mazuri utakaoamrisha, au uwakataze mabaya, wafahamu yale mabaya ambayo wao wakatazwa. Na zaidi, maneno yanayofaa ni yale ambayo ukimzungumzia yule mtu yafanana na yale maisha anayoishi, yafanana na yale mazingira alionayo. Lengo ni ufahamu. Mwajua kwa sababu gani twazungumza khutba Kiswahili? Kwa sababu ya aya. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, hatukutumiliza mtume ila tulimtuma kwa ulimi wa watu wake ili apate kuwabainishia. Kwa aya hii ndipo ikatoka nafasi ya wale walioona kwamba Wagiriama waweza kutoa khutba Kigiriama, Waswahili waweza kutoa khutba Kiswahili, lakini msisahau kuwa madhhabu Shafi'ia hata hii khutba haifai Kiswahili, yataka iwe Kiarabu. Na mimi nataka niwaambie, pale mnaposikiliza khutba ya Kiarabu, mtu azungumza Kiarabu ili waelewe ambao hawaelewi, msione ile Qur'ani, yale maneno ya Kiarabu. Ikiwa ni Qur'ani huwa ni aya moja, atoe ushuhuda, hadithi moja aieleze. Na ukenda kwenye tafsiri zilizoandikwa utasikia tafsiri ya Imamu Tabari ina mijeledi kadhaa. Qur'ani ni ndogo sana, ukishika ni safha ngapi? Ni Qur'ani ndogo. Lakini kwa nini mtu ametafsiri tafsiri ya ile Qur'ani mujalladat, المجلد الأول والثاني والثالث, watakunambia yote ni Qur'ani ile maneno yake asherehesha. Naweza mimi kwenye khutba nzima nikasoma aya moja, kisha ile aya moja sasa nikaitafutia maneno. Ni nyinyi mnaonisikiliza muelewe. Ikiwa lengo ni kusimama kwenye mimbar kuzungumza maaya, basi haina haja ya khutba, tusome Ayatul Kursi au tusome Suratul Kahf. Nisimame mimi nianze hapa, ikimalizika aya kimu sala. Ndilo lengo la khutba, si lengo. Kwa hiyo msisikie maneno nyinyi mkaiga tu, khutba yake huyu haina aya wala hadithi. Msipeleke wapi? Lengo mfahamu. Haya, nisome aya hapa Suratu Yasin, mmeelewa nini? Nisome Yasin mpaka mwisho tutokeni hapa. Leo ilikuwa khutba kweli, manake Qur'ani tu silo lengo. Lengo mmekuja kusikiliza ni yapi tutakayoambiwa, na nazungumza Kiswahili ili muelewe, iwe aya mmoja iwe ni mbili. La kuzungumza ni pale yale mazungumzo yangu yaliyokuwa hayana aya wala hadithi yawe yamekwenda makosa, yamekwenda tofauti na Qur'ani na Sunna. Hapo waweza ukazungumza, hata waweza ukaniita. Tusizungumze yanayozungumzwa na watu mkaona yeye ni hoja, ni kweli, ni kweli bwana, ule bwana hana aya nyingi. Naweza kuzitoa aya nyingi hapa mkasema, kisha binadamu mkasema kwamba aya hotuba yake leo ni aya tu, ni aya tu. Tuingie kwenye maudhui yetu. Nafikiri nina hakika kuna watu kwa hawajafahamu leo wamefahamu. Sasa nimefahamu. Tuingie kwenye maudhui yetu, tutazungumzia mafatihu saada, funguo za furaha. Tulizungumza mawili na leo tutazungumza biidhnillahi ta'ala mawili, kama kuna nafasi tutaongeza na lingine, lakini niliyoyapanga kuyazungumza ni mawili pekee. Jambo ambalo nitaanza nalo ndugu zangu, miongoni mwa funguo, na nikisema funguo ndugu zangu mfahamu ya kuwa manake chanzo cha wewe kuweza kufanikiwa kwenye maisha, yani mambo ya kimisingi ambayo wewe yamiliki, ukiyafanya basi wewe umejitakia kufaulu, na usipo yafanya hayo mambo basi wewe mwenyewe hukutaka kufaulu, lakini funguo unazo mwenyewe mkononi. Sasa funguo ya tatu ambayo tutaizungumzia leo ndugu zangu ni mtu kuenda mbio kwa ajili ya watu wengine. Na hili jambo ndugu zangu si jambo dogo. Hapewi jambo hili ila Mungu awe mja yule amemtunuku, japo kila mmoja akitaka yuwaweza. Basi wale wanaojiona wao wapo kwenye kundi hilo wamshukuru Mungu ndani ya nafsi zao, waseme alhamdulillah, Mungu kuwa ametujalia. Kwanza ni sifa ya wale wote waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Wale wote waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, nikikusudia manabii, hii ndio sifa yao.
Na wale wote ambao ni viongozi waliweza kufaulu, hii ndio sifa yao. Na wale wote ambao Mungu aliwapa pesa au mali katika dunia na wakawa hivyo kama walivyo manabii na viongozi, hii ndio sifa yao. Ipi hiyo? Ya kwamba wao wanaishi kwa ajili ya kukidhi mahitajio ya watu wengine. Na naweza kuambia ndugu zangu, sifa hii sio sharti mtu anayefanya hivyo awe ni mtu ana pesa, awe ni mtu mwenye himma, awe ni mtu ataka yeye watu wafurahi, awe ni mtu yeye hobi yake ni kuona wanadamu wamefurahi. Mwenye dhiki, dhiki yake imetatuka. Mwenye kutaka kusoma amepata chuo, mwenye madeni deni zake amelipa, mjane amepata kusaidika. Ndiyo hamu yake, sio sharti yeye awe na pesa. Hali hili nalikariri. Ndiyo maana tukisikiliza khutba watu wasione kwamba hii khutba leo si yetu, hii yaambiwa wenye sinti na matajiri. La, kadhia sio pesa, kadhia ni moyo, kadhia ni ihsan ambayo wewe uko nayo, kadhia ni vile wewe Mungu alivyokuumba, kadhia ni ile tabu ambayo Mungu amekupatia kwamba wewe furaha yako ni kuona wanadamu wanaishi vizuri, ni kuona watu wenye matatizo, matatizo yao yametatuka. Na twawajua sisi watu fulani, alhamdulillah, wanakwenda mbio, yani wanadamu wanakidhiwa haja zao kupitia mikono yao, na hana chochote. Wallahi, pengine kwake hajakula, lakini ahakikisha wengine watakula. Pengine watoto wake hajawalipia fees, lakini ahakikishe watoto wengine wa Kiislamu walipiwe fees. Pengine kwake yeye ana madeni, lakini ahakikisha watu fulani Mwenyezi Mungu. Kwa nini ayafanya yote haya? Ajua kwamba hapa ndipo panapotokea furaha na saada. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema aya hiyo, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Mungu, yuko pamoja. Wallahi, wanazuoni wasema ukisikia neno maa, yani Mungu yuko yatosha, yatosha. Allah, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu maa alladhina taqaw, yuko pamoja na wale wenye kumcha yeye, walladhina hum muhsinun, na wale wenye kufanya ihsan, wenye kufanya ihsan. Hii ni sifa moja katika sifa za wacha Mungu, wanaosaidia, wanaowafanyia watu mazuri, wanaowafanyia watu maarufu. Angalia nikisoma kisa cha Yusuf ambacho Mungu amekiita kwenye Qur'ani ahsan al-qasas. Kitu cha ajabu utakachokiona ni kukariri kwa watu kumwambia Yusuf inna naraka minal muhsinin mara tatu. Mara tatu neno hili la kariri, inna naraka minal muhsinin. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu yani ihsan si sura za Yusuf, ni yale mambo. Sasa mtu yuko jela jamani, ana ihsani gani aweza kumfanyia mfunga mwenzake? Hana pesa, lakini ile uns, ile utulivu na pumbao walilokuwa wale watu wanalipata kupitia akhlaq za Yusuf, walikuwa hawawezi kustahimili. Yani inakuja yenyewe tu kwamba wewe bana, twakuona wewe ni katika wenye ihsan. Na walipokuja kutaka kutafsiri wa ndoto walimwambia maneno hayo hayo, na ndugu zake walipokuja pia walimwambia maneno hayo hayo. Na tazama ihsani yake ilimfikisha wapi? Ilimfikisha wapi? Alikuwa Aziz Misr. Hapa ndipo ninapopataka natija ya mafanikio ya Yusuf na furaha aliyokuwa nayo na maendeleo, sio tu ya nafsi yake, hata ya mali. Yusuf alikuwa na mali, akisarifu yeye mali, akiyafanya vile anavyotaka katika nchi nzima. Yusufu yupi? Aliyetupwa kwenye kisima, aliyeishi jela, aliyekuwa mtumwa, lakini amekuwa malik au amekuwa azizu Misri. Kwa sababu gani? Al-ihsan, kana yuhsin ila al-akharin, alikuwa akiwafanyia watu wema. Sanai'u ma'ruf. Sikilizeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha hadithi asema sanai'ul ma'ruf taqi masari' as-su, yani mtu kufanya mazuri, kuwafanyia watu mazuri hukinga, huondosha yale mambo mabaya, wal afat na maafa, wal halakat na maangamivu.
Wallahi wewe ndugu yangu, wewe sisi hatuchunguzi, lakini wewe ukiwa ni mtu wa kuwafanyia watu wema, basi Mwenyezi Mungu hukukinga na mengi, aidha wewe ujue au usijue, hukuepusha na shari nyingi. Na ukiwa ni hodari wa kuchunguza, pengine ushashuhudia na huwa ushaona kwenye maisha yako kwamba yoyote atakayejitolea yeye kuwafanyia watu maarufu, yani kuwafanyia watu mazuri kwa vitendo, kwa maneno, basi Mwenyezi Mungu humkinga jambo hilo, humkinga yeye na maangamivu na maafa na mabaya. Wa ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah, na wale wenye watu wa maarufu, yani watu wenye kufanyia watu mema na mazuri na ihsan hapa duniani, ndio watu wanaostahiki kufanyiwa mema kesho akhira. Ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wal hadith sahahahu Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi nyingine, huwa hadithu sahih, man kana fi hajati akhihi, yoyote ambaye atajipata yeye yupo kwenye kwenda mbio kumtatulia mwenzake shida au kumkidhia mwenzake haja, kana Allahu fi hajatihi, basi Mungu naye huwa yupo kwenye kumtatulia au kumkidhia haja zake. Waislamu tupo, tunataka matatizo yetu, jishughulishe wewe kukidhia Waislamu na ndugu zako haja zao. Tawapeni mfano mdogo. Ni kweli kuna msemo wasema faqidu shay la yu'ti, yani ambaye hana atoe nini na hana. Lakini sangine wajipata wewe uko kwenye matatizo ya mabilioni, uko kwenye matatizo ya mabilioni, yani ya pesa nyingi. Kumbuka kuna ndugu zako wana matatizo ya maelfu. Wewe ili ulipe deni la milioni 10 unazodaiwa huna, lakini lau kama wadaiwa 10,000 waweza kulipa, basi wenye madeni ya 10,000 ni wengi. 100,000 utawalipia watu 10. Tafuta watu 10 Waislamu, walipie kila mtu shilingi 10,000, si 100,000 umeitoa? Wallah kana Allahu fi hajati. Na hii ni trick nyingine ama ni akili nyingine au ni tanbih, ili watu waweze kufahamu vipi wataweza kuamiliana hata na shida zao. Usifikirie uzito wa kulipa milioni 5, fikiria wepesi wa kuwalipia wanaodaiwa 10,000, 20,000. Walipie ukitaraji, mwambie Mungu kwa amali hii ninaoifanya, na twaruhusiwa sisi kutawassal kwa matendo mema. Tawassal kwa amali yako hii njema, Mola wangu, kama hawa masikini wanaodaiwa na mafukara wenye 10,000 10, 20 20, mimi uwezo huo ninao, nimewalipia, niokoe Mola wangu, nilipie madeni nilionao katika hama milioni. Uone kama Mungu hataitikia dua yako. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, Mungu yuko katika haja yake. Kisha akaendelea akasema, waman faraja an muslimin kurba min kurabi dunya, na yoyote ambaye atakwenda mbio kumtatulia Muislamu mwenzake shida na matatizo katika matatizo ya kidunia, faraja Allahu anhu kurba min kurabi yawm alqiyama, Mungu atamuondoshea yeye matatizo makubwa zaidi kuliko yale huko siku ya kiyama. Na siku hiyo ndugu zangu, sisi lazima tukumbushwe, kwa sababu wewe utasema nina haraka, shida zangu mimi duniani, shida zangu mimi duniani nitatuliwe. Basi na mimi nakwambia kwa mafundisho haya ya Mtume, utatatuliwa ya dunia na mazito zaidi ya yale mazito uliyomtatulia ndugu yako kesho yaum alqiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo ambapo hakuna ndhururu ya mtu itaweza kufaa, wala wingi wa watoto, wala wingi wa ardhi unazozimiliki. Yauma la yanfa'u malun, aina yoyote. Yawma la yanfa'u mal, ismu nakira, mal ay mal, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atakwenda kukuondoshea kwenye matatizo, na ndio wanazuoni wengine wasema Wapo watu siku ya Kiyama watakapoona Mungu awatatulia matatizo kwa subra waliokuwa nao na ihsan, watatamani ile dunia yote ingekuwa matatizo wao ili wapate kulipwa vile siku hiyo. Ndugu zangu, hii ni hadithi vile vile sahihi, na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaozungumzia mtu anayekwenda mbio kwa ajili ya wajane, wanawake walioachika wasiokuwa na waume, wana watoto au waliofiliwa na waume zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-sa'i, yani yule mwenye kwenda mbio kwa ajili ya watu kama hawa, ya wanawake aina hiyo, kalmujahidu fi sabilillah, ni kama yule anayepigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, bal huwa min al-jihad, ni miongoni mwa kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utasimama imara kuhakikisha wale fukara, wale mayatima, wale mamama masikini, wajane waliofiliwa na waume zao, ukawa wewe uenda kuwasaidia. Hebu tuangalieni sera ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wakishindana mpaka siku moja Talha amfumania Abu Bakar Siddiq yotoka kwenye shiab kule, hajui kitu gani huyu atoka kufanya nini saa hizi wakati huu, kwenda yuampata kinyanya huyu jamaa ataka nini hapa? Sema huyu kila siku huja hapa akanifagilia nyumba, akanifanyia hivi, akanifanyia hivi, akanifanyia jambo ambalo lilimfanya yule bwana ashtuke na kuona hakika hichi chuma huyu Abu Bakar hivi anavyofanya atakuja taabisha watu watakaokuja baadaye. Yani mimi nakwambia ihsani ya watu mpaka kwa viwiliwili vyao na nguvu zao. Sisi Waislamu twashindwa, mtu ashindwa kujicommit na famili moja au mbili, akawa yopeleka bofulo mbili usubuhi, mbili mchana, mbili jioni, tabtaghi bidhalika wajha Allah yawm alqiyama. Twashindwa sisi kuwapelekea mayatima nusu gunia ya mchele kila mwezi, twashindwa. Nabtaghi bidhalika wajha Allah. Hatujasikiliza mafundisho ya Mtume. Sisi Waislamu tuko wapi na mafundisho kama haya? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ana wakafilu yatim, mimi na yule atakayemsimamia yatima mmoja. Yatima hapa ni mmoja, sikwambii yule mtu atakayejitolea akipeleka labda kanta ya vyakula kwa mayatima. Yatima mmoja, ana wakafilu yatim kahataini fil janna, kahatain fil janna. Mimi na yule atakayesimama kumwangalia yatima, mimi na yeye tutakuwa mfano wa hivi vidole viwili. Tena Mtume ashiria sababa, kidole cha shahada na kidole cha katikati, asema mimi na yeye tutakuwa hivi peponi. Si tutafuta furaha ndugu zangu? Wallahi hakuna mwenye furaha zaidi ya huyu binadamu anayeishi duniani kwa ajili ya watu. Ai saada, furaha ngapi utahisi wewe wakati umemfanya yatima badala ya machozi acheke kwa furaha? Wewe utahisi nini baada ya mjane anaelia hajui mwisho wa mwezi nyumba atailipa vipi, ukamlipia vipi? Wewe utahisi wewe utakapomuona mjane kafurahi? Ma ya shuurak, una hisia zipi unapomuona Muislamu mwenzako ambaye madeni yamemlemea ukamlipia? Wallahi baadhuhum utaona kwenye nyuso zao walia kwa furaha. Ma hiya shuuruk? Kisha tutafuta saada, tutafuta furaha zaidi ya hiyo ndugu zangu Waislamu. Iko furaha zaidi ya hiyo ya kuwafanya waja wa Mungu wacheke, ya kuwafanya waja wa Mungu wafurahike, wafarijike? Iko wapi furaha zaidi ya hiyo? Kwa hivyo huu ni ufunguo kwa yeyote anayehitaji mafanikio, kwa yeyote anayehitaji kufaulu, kwa yeyote anayehitaji Mwenyezi Mungu amfungulie biashara zake na mali yake. Huu ndio ufunguo. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, hurumieni wale walio katika ardhi, muhurumiwe na yule aliye mbinguni. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ndefu nzuri ambayo naipenda sana asema, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, wale watu ambao Mungu huwapenda sana ni wale ambao huwanufaisha watu kwa mali yao, kwa fikra zao, kwa maneno yao, kwa nguvu zao. Watu hao Mungu huwapenda sana. Kisha akaendelea Mtume akasema, wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim, na matendo yaliyo bora yanayopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala Ni ile furaha unayompa ndugu yako Muislamu ukamfurahisha. Jumla ya aliyozungumza Mtume, kisha akasema ye mwenyewe asema, la an as'a fi hajati akhi, mimi kwenda mbio kwa ajili ya kumkidhia ndugu yangu haja yake, khairun wa ahabbu ilay min an a'takifa fi masjidi shahra, jambo hilo ni kheri na kwangu mimi ni bora zaidi kuliko kukaa i'tikafu msikiti wake ule wa Madina mwezi mzima. Lau atakaa mwezi mzima Mtume msikitini kwenye itikafu akiswali na kusoma, kwake haijakuwa bora kuliko kutoka kwenda kumkidhia ndugu yake Muislamu haja yake. Ashabul amwal, ndugu zangu tuliopewa mali, aina nahnu min hadhihi alahadith, tuko wapi sisi na mafundisho haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tuko wapi sisi na maneno mazuri haya yanayotupa sisi shortcut ya kuweza kupata mafanikio ya dunia na ya kesho akhera? Kwa hivyo mojawapo ya funguo ambao tumezungumza leo, funguo za furaha, funguo za mafanikio katika saada, ndugu yangu, ishi kwa ajili ya wengine. Ish lilakharin, is'a lilakharin, nenda mbio kwa ajili ya watu wengine. Jambo la pili ndugu zangu, hiya salatu wassalamu ala rasulillah, ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa habari kwanza ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anaamrisha, anasema, enyi mlioamini, basi mswalieni nyinyi, muombeeni rahma na mumsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kando ya kuwa ni amri ya Mungu na ni sunna iliyokokotezwa, bal wajib. Ikiwa tukasema ni amri itakuwa ni wajib. Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kando na hayo ni sababu vile vile ya mtu kufarijika, kuondoshewa hamu, aidha hamu juu ya unaoyataka uyapate, au hamu juu ya yanayokupa dhiki yaondoke, na kusamehewa madhambi. Na tutatoa dalili kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla ya hapo tutakuwa na kikao kidogo au kifupi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Ndugu zangu, nikisema nizungumzie kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wakati gani bora wa kuswalia? Sigha za kumswalia Mtume ni zipi? Fadhila zake ni khutba tatu au nne peke yake tuzizungumze ili kueleza swala ya Mtume. Lakini leo hatuko huko, leo tuko kwenye kugusia kwamba miongoni mwa funguo za furaha katika maisha na mafanikio ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wakati mimi nainukia ni mdogo, kuna mambo nilikuwa nikiyaona kwa wazee wetu, ilikuwa hatujui sisi asili yake ni nini. Lakini kwenye kusoma kwangu, sijui niseme ni kwa bahati nzuri au mbaya, nilipata kufunzwa mwanzo kwamba si sawa vile mtu akipata shida baada ya mtaje Mungu kumtaja Mtume. Na mimi moja kwa moja nikaingia kwenye gurudumu hilo la kupinga tu kwamba jamani, kila kitu kina mahali pake bwana, mahali pa Mungu muombeni Mungu, mahali pa mtume mtajeni mtume. Lakini kumswalia mtume si kumuomba mtume, si kumuomba.
Yatosha kule kumswalia Mtume hamu zako kufarijika kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa nimefahamu yale niliyokuwa nikiyasikiliza kwa wazee wetu. Likitokea jambo la taharuki, nikisikia wazee wakisema hata Kiarabu vizuri hawajui, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Mama zetu, shangazi zetu, sijui kama mpeke yangu ama na nyinyi pia, kama ni watu wa Mombasa sijui, lakini watu wa vijijini wote walio hapa, kama Kizingitini, Mpate, Mfadhali, huko Kisimayuni, nyote mtakuwa hili mwalikumbuka. Likitokea sikia Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, mupo. Ni kweli ndivyo ilivyokuwa, tusiwalaumu. Hakika hawa wazee wetu walipata kuyasikia mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli ukiwa na shida mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli ukiwa una hamu mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa una jambo lako walitaka mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mungu atakufariji. Kama ni haja utaipata, na kama matatizo yataondoka. Na nitawapeni hadithi sahihi tena niisome moja baada ya moja ndio muisikilize vizuri. Wal hadith akhrajahu wa hadith an Ubay bin Ka'b, hadith an Ubay bin Ka'b annahu qala, Mtume alizungumza maneno. Huyu bwana Ubay bin Ka'b akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni ukthiru salata alayk, mimi hukuswalia sana wewe, mimi hukuswalia sana wewe. Fakam aj'al laka min salati, je, swala yangu kwako niipe kiwango gani? Yani kiwango cha muda au mara ngapi? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma shit, uwezavyo, utakavyo. Akamwambia qult ar-rub, basi waonaje niifanye robo? Qala ma shit fa in zidta, utakavyo wewe, lakini ukiongeza zaidi ya hiyo robo, fa huwa khairun lak, ni bora kwako. Akamwambia ya Rasulullah, qultu an-nisf, basi nitafanya nusu, nusu ya wakati au nusu ya idadi, iwe mimi ni kukuswalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamjibu akamwambia ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak, ni utakavyo na ukizidisha zaidi ya nusu ni bora kwako. Akamwambia ya Rasulullah, au qultu, basi nitaifanya swala yangu kwako ni thuluthi mbili. Mtume akamwambia ma shi'ta, utakavyo, fa in zidta fa huwa khairun lak, ikiwa utaongeza zaidi ya thuluthi mbili ni bora kwako. Mwisho akamwambia basi ya Rasulullah, aj'al laka salati kulliha, yani time yangu yote mimi nitaifanya niwe na kuswalia wewe tu. Sikilizeni jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia idhan tukfa hammuk, basi ikiwa utafanya hivyo Mungu atakutosheleza na hamu zako, wa yughfara laka dhanbuk, na utasamehewa dhambi zako. والحديث رواه الإمام الترمذي وقال إمام الترمذي أسامة حسن صحيح. والحديث رواه الإمام أحمد وحسنه ابن حجر العسقلاني وحسنه أيضا إمام ناصر الدين الألباني عليه رحمة الله. فهو حديث صحيح. Wanazuoni wanasema japo daraja yake ni ya hasan, inaingia kwenye kutumiwa kwenye sheria. Hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyesema hadithi kwa daraja ni hasan haitumiwi. Kwa hiyo ni hadithi inayokubalika, ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, wanazuoni katika kuieleza hadithi hii asema Abul Hasan wa Abul Ala, na wote hawa ni Mubarakfuri, Abul Hasan al-Mubarakfuri wa Abul Ala, asema makusudio ya hamu hapa ni lile mwanadamu analolitaka. Wataka nini wewe? Kama una jambo walitaka limekupa hamu, utalipata. Kama una jambo waliogopa limekupa hamu, litakuondokea. Kwa kufanya nini? Kwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na dhambi zako utasamehewa. Kisha twamuona mwanachuoni, yani maneno ya Mtume hapa anasema ya kuwa kwamba ikiwa utautumia wakati wako wote kumswalia Mtume, basi Mungu atakutosheleza wewe kukukidhia mambo yako ya dunia na ya akhera. Na Ibn al-Qayyim naye ana kitabu chake anakiita Jalaul Afhami fi Fadli Salati Wassalami ala Muhammad Sayyid al-Anam, ni kitabu cha Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah.
Na yeye katika kitabu hiki kagawa kwa milango milango. Mlango wa tatu azungumzia zile sehemu zinazofaa, mawatin, zile sehemu ambazo takiwa watu wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sehemu ya 21 asema, wakati una hamu, wakati una shida, wakati wataka msamaha kwa Mola wako, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Ndugu zangu, hakika sisi tuna taksir kubwa kwenye kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taksir kubwa. Na la kusikitisha zaidi ni pale tunapopinga yaliyothubutu kwa kufuata bila ya sisi kwenda kusoma kuhakikisha. Huo ni msiba. Sheikh fulani kasema, Sheikh fulani kasema, ndiyo umesoma, umefuatilizia, na wengi tumeingia kwenye mambo mengi tukayapinga yasiyofaa kupingwa kwa sababu tumesikiza watu na tumefuata watu bila ya sisi wenyewe kwenda kutafuta. Lakini lau kama watu tungekuwa na utulivu kati ya yale tunaosikiliza tukataka kuhakikisha ukweli wake, basi tutajipata ndugu zangu, kuna mengi yanayofaa tumeyaona hayafai na kuna mengi yasiyofaa tukayaona yafaa. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama mtu kujihariri na kujikomboa au kukomboa akili yake na kufuata kipofu. Kama tulio akili zetu ziliotoa kwenye sanduku zikatoa makafuri. Huo wakati umeisha. Sasa nimefahamu ni mtu kufahamu lile alilolisoma. Ni mtu alifahamu lile alilolisoma. Kumswalia mtume ni amri, kando na hivyo kumswalia mtume ni mtu kutoka na matatizo. Nitawapeni kisa kimoja tu. Bwana mmoja alikuja kwa shekhe akamwambia, shekhe, nimekuja kwako, mimi nina dada yangu miaka yenda hapati mume, mimi ndapokuposa huwa niko kwenye dhiki, sijui nifanya nini na kuomba, hebu nipe na mimi njia ya kufanya na sisi tufarijike. Shekhe akamwambia, nenda ukadumu usubuhi yako na jioni yako kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi asema hakufikisha wiki kwenye vikao vyake vile vya kumswalia mtume, asema yeye akapata mke mwema akamuoa, dada yake akapata mume mwema naye akaolewa. Na hili ni mujarrab, maneno ya mtume hayaanguki. Sisi ikiwa kweli tunataka funguo za kusuluhika mambo yetu na kufarijika maisha yetu na kukunduliwa maisha yetu, tukithirisheni jumla ya yale yote tutakayofanya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutapata na thawabu juu ndugu zangu, kwa sababu hii ni amri ya Mungu. Kando kufarijika na ni thawabu juu, yani kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina wakati, haina sehemu, kokote, barabarani, garini, nyumbani, na sigha zake tofauti tofauti zimekuja madamu tuko nje ya swala. Weza kumswalia mtume kwa sigha zote zile ambazo wanazuoni, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad, Allahumma salli ala nabiyina, Allahumma salli ala nabiyina Muhammad al-ummi sallallahu alayhi wasallam. Zote hizi ni sigha twaweza sisi kumswalia mtume nazo, ila ndani ya sala tubakie na ile sigha Ibrahimia kama ilivyopokelewa kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. صلوا وسلموا على نبيكم. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.